Naam, kutoka Tupe Production, langu jina ni Kawiza, na niko hapa kuzungumza na wewe ambaye ukiangalia uwezo wako wa kununua kamera unaona bado bajeti yako hairuhusu kuweza kununua kamera. Sasa ili uweze kufanya maamuzi sahihi ya kutumia aina ya simu, mbele yako ni mwongozo thabiti ambao unaweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi, ni simu gani uweze kuichagua, ni vigezo gani ambavyo sasa unatakiwa uvizingatie kabla ya kuweza kuchukua hiyo simu. Kati ya simu nyingi ambazo ziko dukani, unaweza ukaamua sasa ni simu gani niweze kuichukua. Kigezo namba moja kabisa ni ubora wa picha, kwamba iweze kukupa picha nzuri, iwe inakuonesha ama inaweza kuchukua picha ambazo zenye muonekano mzuri, inaweza kuchukua kwa kiwango cha kabisa ambacho ni kizuri kinachokubalika, iweze kurekodi 4K. Iweze kurekodi 4K ama Full HD tu ambao ni nzuri. Hata kama haitaweza kurekodi 4K, lakini Full HD ambayo tunasema ni 10:8. Na kitu kingine ambacho unatakiwa uweze kukizingatia ni resolution ya video yako, ambapo uangalie frame rate yako iwe na frame rate ya walau 60, 120. Kwa hiyo jaribu kuweza kuangalia ambayo ina frame rate kubwa na uweze kuichagua kwa ajili ya matumizi yako. Simu yako pia ambayo utainunua iwe na uwezo wa kurekodi video katika kipindi ambacho kuna mwanga mdogo, iweze kufanya vizuri, iweze kurekodi video nzuri tu katika kipindi cha mwanga mdogo. Maana yake kuna baadhi ya simu mwanga unapopungua na baadhi ya kamera kwamba mwanga unapokuwa mdogo, maana yake inahitaji iweze kusapotiwa, iweze kuwezeshwa kwa kuwashiwa taa za kutosha, ama usifanyie ndani basi ufanyie nje, ama ufungue madirisha. Sasa kuna mazingira yanatokea huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ikiwa na uwezo wa kukupa picha nzuri katika kipindi ambacho ni mwanga, una mwanga mdogo, basi hiyo ni simu nzuri ambayo inaweza ikakufaa sana. Lakini kingine, iwe na uwezo wa kufanya manual control, maana yake wewe uweze kuongeza vile vipengele vya kuseti kamera. Ukitembelea video yangu nimezungumzia kwa kina kuhusiana na, kuna video ambayo inaelezea mambo 6 ya kuzingatia unapohitaji kuseti kamera ya aina yoyote. Sasa hiyo ni kamera. Sasa hapa nazungumzia simu, kwa sababu simu kwa upande wa kamera sasa, ili uweze kufanya vizuri, maana yake ni vizuri ukizijua au ukiyajua hayo mambo utaweza kufanya kwa uzuri zaidi. Sasa tembelea uweze kuyaona na uweze kuyafahamu kwa kina. Sasa tunaposemea kwamba iweze kufanya manual control, maana yake uweze kuongeza ISO, uweze kuongeza aperture, uweze kuongeza shutter speed kwenye simu yako. Sasa ikikupa hiyo nafasi ya kuweza kufanya hayo mabadiliko au kuongeza huko, hiyo inakuwa ni moja ya simu nzuri sana ambayo usiiache, ichukue. Lakini iweze kukupa sauti nzuri. Kuna baadhi ya simu ambazo unakuta inarekodi video nzuri, lakini kwenye sauti mic yake ina shida. Inaweza ikawa ni simu mpya, lakini yamkini mic yake ikawa ina changamoto. Au inaweza ikawa ni simu ya kutumia iliyotumika ya mtu, lakini mic yake ikawa ina changamoto, ikirekodi sauti inapalaza. Kwa hiyo sio nzuri. Hakikisha simu yako unapoichukua unaweza ukaitest kwa kurekodi sauti, ukasikiliza sauti inayotoa inasikika kwa namna gani. Lakini nzuri zaidi ukirekodi ukaitoa ukaiweka kwenye simu, kwenye kompyuta, utaweza kuiweka kwenye kundi, either inafanya vizuri ama haifanyi vizuri. Lakini kwenye upande wa audio zaidi, hakikisha inakupa uwanda wewe kuweza kupokea maiki ama kuunganisha maiki nyingine ambayo sio ya kwenye simu, ni maiki ya nje. Ikifanya hivyo, maana yake inakupa uwanda wa wewe kuweza kupata sauti yenye ubora na picha nzuri ya kipekee. Maana yake sio kila simu inaweza ikakubali kupokea mic ya nje na ikaweza kuitumia kama mic ya kurekodi, kuitumia ile. Kwa hiyo hiki kigezo hakikisha unakizingatia wakati unachagua simu kwa ajili ya matumizi ya video. Betri pamoja na kiwango cha kutunza kumbukumbu au storage. Betri yake hakikisha iwe na uwezo wa kukaa muda mrefu. Na kiwango cha chini kabisa kwa mtu ambaye anafanya video na mtu ambaye anakaa na rekodi, ukipata betri ambayo tunasema Huwa zinapimwa, kiwango cha kukaa na betri huwa kinapimwa kwa millihours. Millihours maana yake kwamba kwa dakika moja au kwa masaa inaweza ikakaa masaa mangapi na charge. Sasa kiwango cha chini kabisa ukipata betri ambayo inaweza ina millihours 5000, maana yake hii inakuwa ni nzuri kwa kuanzia. Ikiwa na juu ya hapo, maana yake hiyo ni usiache, ichukue kabisa. Lakini ukijaribu kuleti uangalie, ikiwa chini ya hapo, maana yake ujue itakupa changamoto, kwa sababu unavyoifanyisha kazi ya video tena kwa muda mrefu itachemka na itakaa kwa muda mrefu na inaweza ikaisha chaji kwa muda mfupi. Sambamba na hilo, kwenye upande wa betri, angalia simu ambayo ikikaa juani au ikifanya kazi kwa muda mrefu haina tabia ya kuhiti. Kuna baadhi ya simu unashangaa tu temperature yake inapanda na inakwambia inaomba kwanza uiache ipoe. Hauko nje, uko ndani, alafu inakwambia inaomba ipoe. Sasa hiyo inakuwa sio nzuri kabisa. Ukigundua hiyo basi usifanye hivyo na unaweza ukaachana nayo. Unaweza ukajaribu kuwaulizia watu mbalimbali, ukaangalia mtandaoni, ukapitia, ukarejea. Maamuzi ya kufanya kununua ni maamuzi ambayo unafanya mara moja. Sasa unakuwa umetumia gharama, isije ikakugharimu. Kwa hiyo hakikisha unazingatia. Na kwa upande wa storage ama kutunza kumbukumbu yake, hakikisha walau kwa kiwango cha chini ianzie GB 128. Ukipata 256 hiyo ni nzuri, usiache. Kwa hiyo kiwango cha chini 128, 64 ni nzuri lakini itajaa mapema. Hususan kama ukifanya settings za kurekodi video ya ubora wa juu, maana yake itahitaji faili ziwe kubwa kubwa, kwa hiyo itajaa kwa haraka. Ukipata GB 128 ni nzuri. Lakini kwa upande wa mwingine ni upande wa lenzi. Upande wa lenzi sasa, hii uhakikishe kamera zake zile zinakuwa hazina mikwaruzo kama imetumika, lakini kama ni mpya ukiweza kupata pia ambazo ni za kufunga nje. Kuna baadhi ya lenzi ambazo unaweza kuzipata zinakubali kufungwa nje na itakusaidia. Kipengele kingine iweze kukupa, tunasema ni utulivu wa video au stabilization, kwamba inaweza kuhimili mtikisiko, inaweza ikahimili mtikisiko. Maana yake unavyokuwa unatembea ama unarekodi itulie. Kwa hiyo jaribu kufuatilia, hakikisha hiyo kamera yako ama hiyo simu yako inakupa hiyo feature, inakupa hako ka kipengele inakuwa nako. Ukiwa nako inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo jaribu kuangalia kati ya simu ambayo unaweza ukakutana nayo, ukikuta ina hicho kipengele ichukue pasipo kusita. Lakini kipengele kingine tunasema ni screen quality au kiwango na ubora wa kioo. Kuna baadhi ya simu zinakuwa na tabia ya kubadilisha rangi. Unaweza ukawa unaiona iko vizuri, lakini ukiitoa ile video kutoka kwenye ile simu ukaweka kwenye kompyuta, ukahamisha kuweka simu nyingine, inabadilisha. Kwa hiyo hakikisha unapata simu ambayo kioo chake ni kizuri. Unaweza kukuta kingine, simu nyingine pengine kwa hizi ambazo zimetumika, baada ya kubadilishwa kioo tu tayari ikabadilisha hata muonekano. Au wakati mwingine wewe unaweza ukaona giza, lakini picha kumbe iko vizuri, kumbe changamoto ni kile kioo chake kina changamoto. Kwa hiyo hakikisha unapata simu ambayo ina kioo kizuri na kupa picha nzuri uweze kuipata kwa ubora. Kitu kingine tunasema kwamba iweze kukupa muunganiko ama connectivity. Connectivity hii ni ya namna gani? Kwamba iweze kukubali kutoa zile data, kutoa vile vitu ambavyo vimo kwenye simu na kuweza kuweka kwenye kompyuta. Hayo ni mambo machache ya msingi ya kuzingatia ili kuchagua simu, maana unapofanya maamuzi ya kununua umetumia gharama, ili usije ukajutia. Mimi ni Kawiza na hii ni Tupe Production.